Mambo, karibu tena. Nimekusogezea taarifa ambayo inamuhusu mwanadada Hamisa Hassan Mobetto pamoja na DC wa Insta. Tunasema kwamba msemaji wa Instagram Bwana Mwijaku. Sasa bwana, kinachoendelea katika mitandao kama ambavyo unajua, Diamond Platnumz na Zari wameendelea ku break internet, wameendelea kushika trending kwa Tanzania na hata nchi jirani wameendelea kuwazungumza. Lakini kinachoonekana bwana ni kama vile Hamisa amekosa amani ya nafsi. Mwijaku ameamua kumshauri Hamisa na kuamua kumpa ushauri kutokana na hichi ambacho kinaendelea kati ya Diamond Platnumz na Zari. Basi Hamisa atulize roho yake, aache kuumia kabisa, kwa sababu ni kama vile Diamond Platnumz anamuumiza. Asijali kinachoendelea, yaendelee na maisha yake. Kitu ambacho baadhi ya watu wamecomment na watu wakasema ni kweli, unajua kwa wakati huu Hamisa akubali tu matokeo. Kinachoendelea ni kweli Diamond Platnumz na Zari wameamua kurejesha mahusiano yao, hata kama Hamisa ataumia kiasi gani, hakuna faida ambayo ataipata. Na wengine wanaenda mbali zaidi, wanasema Hamisa, ukumbuke wewe ndiye uliyevuruga hii familia. Diamond Platnumz na Zari walikuwa katika mahusiano mazuri kabisa na wakawa na watoto wawili, na wewe ukajiingiza ukabeba mimba, hatimaye likatokea la kutokea. Kwa hiyo usiumie katika hichi ambacho kinatokea sasa hivi, kwa sababu hata huyo Diamond Platnumz hajawahi kukuexpose kabisa hadharani, kukuweka wazi kwamba mimi na Hamisa tuko pamoja. Umekuwa ni mtu fulani ambaye unaishi kama bangi, yaani ni kitu ambacho ni haramu. Watu tunasikia wanavuta bangi, lakini ukikamatwa ni hatari, wauzaji ni hatari. Kwa hiyo Hamisa amekuwa mtu fulani ambaye anaishi kama bangi. Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi katika hilo, nikasema si mbaya, kwa sababu issue Diamond Platnumz na Zari imeendelea kuwa trending na jambo la Hamisa na Mwijaku limeingilia hapa, basi tulijadili kwa pamoja. Mwijaku kupitia Instagram page yake aliposti picha akiwa amekaa na Hamisa. Nakumbuka hii picha ilipigwa katika kumbukizi ya kuzaliwa ya Hamisa mwaka jana. Akaposti picha ile na kusema kwamba fact, inawezekana kabisa wewe ni wife material wa kiwango cha juu kabisa, lakini bado usiwe chaguo lake. Sio kwa sababu bado hujakidhi vigezo, hapana, bali ni kwa sababu hatafuti mke kwa sasa na wala hana haja hiyo. Yeye anataka mwanamke wa malengo ya muda mfupi, yaani fani, sexy na chill game, na wala sio userious wowote. Mwache afanye hayo na mtu mwingine, kwa sababu wewe unastahili zaidi ya hayo. Huo ndo ulikuwa ushauri wa Mwijaku kwenda kwa Hamisa kwamba inawezekana kabisa wewe ni wife material wa kiwango cha juu kabisa, lakini bado usiwe chaguo lake. Sio kwa sababu hujakidhi vigezo, hapana, bali ni kwa sababu kwa sasa hivi hatafuti mke. Kwa hiyo usiumie kutokana na Esma jana aliwachamba wewe na Tanasha kwamba nyinyi ni vimwanamke msojua kupika, mnakuwa mnamletea letea mwanaume chips na ikitokea siku akawaona nyumbani kwao atawafukuza. Na Esma akasema kwamba Zari ni wife material. Basi Hamisa usiumie kujiona kwamba wewe sio mwanamke sahihi ambaye unafaa. Huyu Diamond Platnumz ambaye anakuumiza roho sasa hivi hatafuti mke, anatafuta mwanamke wa muda mfupi, mwanamke wa kupata naye raha za ndani, raha za kiutu uzima, mwanamke wa kuwa naye kama vile show off tu, kuonekana ameenda naye sehemu fulani, kama leo ambavyo ameenda naye pale kwa Mkapa Stadium kuangalia mpira wa Simba na Yanga. Watu wamemfuatilia, waandishi wa habari wamejitokeza, kamera nyingi zimemmulika. Basi labda anataka mwanamke wa namna hiyo, lakini wewe ukawa ni mwanamke bora ambaye unastahili kuwekwa ndani na ukawa mke mzuri tu. Kwa hiyo usiumie mdogo wangu, usijipe jaka la moyo unaumia sijui nini, lakini hata kama ukiambiwa ukoo umeshajaa, utapata mbora zaidi ambaye atakustahili wewe. Kwa hiyo ushauri wa Mwijaku kwenda kwa Hamisa umekuwa ni huo. Nataka uniambie kwa upande wako, unauzungumziaje ushauri wa Mwijaku kwenda kwa Hamisa kwamba yaweza kuwa Hamisa kawa ni wife material, mke mzuri tu, tena anafaa kuwa mke zaidi ya Zari, lakini Diamond Platnumz anamchagua Zari kwa sababu ni mwanamke ambaye akionekana naye popote watu watawafuatilia, umeona. Kwa hiyo hapa kuna jambo kiukweli, hapa kuna la kuangalia, kwa sababu sijaona sehemu ambapo Hamisa ameonyesha dhahiri kwamba ana maumivu, lakini watu wake wa karibu wanasema hali yake si nzuri kutokana na Zari kutua Tanzania, na Zari na Diamond Platnumz kuonekana wapo kila kona. Na kwa taarifa ambayo inaendelea kutrendi na watu wa karibu na familia Diamond wamesema hivi karibuni tutarajie ndoa kutoka kwa Diamond na Zari. Kwa kile kitendo moja kwa moja Hamisa kinaweza kuwa kinamuumiza, kwa sababu Hamisa ni mtu ambaye ameonekana sana kumkubali Diamond Platnumz, anampenda mpaka imefikia wakati anakuwa anajibembelezesha kwa mama yake, anamtumia meseji, mama sijui hivi na hivi, tunakutakia heri, anamtumia meseji Esma, wanachat na Esma, na sasa hivi wameonekana kama yeye na Esma kutokuwa sawa, tofauti na kipindi cha nyuma. Ndio maana hata Esma jana aliamua kumpiga dongo Hamisa pamoja na Tanasha. Sasa Mwijaku yeye ameshauri hilo. Nataka nione kwa upande wako unauzungumziaje ushauri wa Mwijaku Lakini pia unamshauri kitu gani Hamisa cha kuweza kufanya kwa wakati huu ambapo Zari ameendelea kutetemesha mitandao na ameendelea kuwa karibu kabisa na amerudiana na mzazi mwenzie na Hamisa? Kwa upande mwingine, ukizingatia kile ambacho Mama Dangote ameshakisema, hamuhitaji Hamisa katika ukoo wake, tayari ukoo umeshajaa. Ukiangalia namna ambavyo wamekuwa hawamtaki mtoto wa Hamisa, afu watoto wa Zari ndo hao unaona wanapelekwa maofisini, sijui kwenye makampuni tofauti tofauti. Yani ni kama vile mtoto wa Hamisa anakuwa ametengwa hivi. Kwa hiyo kile kitendo Hamisa kinakuwa kinamuumiza, kwa sababu hata yeye mwenyewe ashasema anaumizwa sana kutokana na mama mkwe wake kuonekana hamjali mtoto wake. Alafu ukizingatia sasa Zari ndo amekuja na watoto wake, afu Zari ndo anaonekana bora zaidi, na hata wifi kama wifi Esma ambaye alikuwa ni mtu wa karibu na Hamisa anasema kabisa kina Hamisa hawafai, videmo visivyojua kupika. Na kuna video kama umeona ina trend, Hamisa ameulizwa ni kitu gani, akasema yeye hapendi kupika kabisa. Kwa hiyo Zari anaonekana ni mtu fulani mpishi mzuri, ndio maana wanampenda. Kwa hiyo Hamisa ameonekana kuwa mnyonge. Mwijaku ameamua kumwambia kwamba usijali mdogo wangu, fanya maisha yako. Kwa sasa Diamond Platnumz hatafuti mwanamke wa kuoa, anatafuta mwanamke wa show off, kwenda naye hapa akaonekana yuko naye sijui nini, wakati wako ukifika basi. Lakini watu wengine wanasema kwamba kwa nini Hamisa aumie? Kwa sababu Diamond Platnumz hajawahi kuwa katika mahusiano ya permanent na Hamisa. Hamisa amekuwa ni mtu fulani ambaye anakuwepo, lakini kuna mtu mwingine anakuwepo, mtu ambaye anakuwepo kabisa permanent. Kwa sababu ukizingatia hata kipindi Tanasha yupo, walikuwa wanaonekana Hamisa na Diamond Platnumz wakiwepo sehemu nini, video sijui zinavuja picha nini, mara Hamisa anazungumza huko tuko sawa nini na nini, watu wanasema ni kweli wanaendelea kudate. Lakini mtu ambaye alikuwa naye kwa public ni Tanasha. Hata baada ya Zari kuondoka, kama angekuwa na shida naye baada ya Zari kuondoka, basi angemexpose Hamisa, jamani mimi nimeachana na Mama T, Hamisa njoo hapa tuendeleze maisha. Lakini hapana, na hajawahi kumzungumzia vizuri Hamisa. Umeone, Hamisa aliingilia mahusiano ya Zari na Diamond Platnumz, akabeba mimba, maisha mengine yakaendelea, na ndiyo chanzo ya kuachana kwao. Zari leo amerudi, watu wanasema kwa nini Hamisa anaumia? Ni kitu gani ambacho kinamuumiza? Na wewe Mwijaku mpaka unaenda kumpa pole? Kwa hiyo comment zimekuwa nyingi katika posti ya Mwijaku. Kuna mtu mmoja alicomment akasema kwamba kuna vitu vya kushauri na kuna vitu vya kuacha vipite. Tena kwa hili ungekaa kimya kabisa, maana hakuna hata siku moja Diamond akamweka Hamisa public zaidi ya kumficha ficha, ila Hamisa akatumia nguvu kubwa hadi yeye kumweka public. Kila kitu akiulizwa yeye ni dai lazima atajwe. Yuko hapa Tanzania, lakini hata siku moja na yeye apelekwe kuoneshwa asset za mumewe wala mtoto wake kuenjoy kama vile baba na mama, hapana. Hivi hapo bado anajipa matumaini yeye wa kufichwa tu. Ifikie pahala mshauri kisiri mdogo wako atafute mwanaume wake wa kumpa uhuru naye, ila akitaka kujibebisha kwa dai basi akubaliane na yote. Mwenzie Tanasha katulia tuli na yake, kwa nini na yeye asitulie? Kuna huyu mwingine alisema kwamba mpe big up huyu dada, anakutana na mengi, hana tofauti na mama yangu, nakumbuka mbali sana kiukweli. Huyu mwingine akasema kwamba sasa si umuoe wewe ili awe na amani, akamwambia Mwijaku hivyo. Kuna mwingine alicomment akasema kwani Mwijaku anajikuta nani? Wakati Hamisa anajiachia kubeba mimba hakujua kuwa Mondi ana mwanamke na anaishi naye nyumbani. Acha kutafuta huruma kwa watu, aliingilia mahusiano ya watu, huyo sasa wenyewe wameshashtuka na wameamua kurudiana. Alijua atavuruga daima, ngoja apate yale maumivu aliyomsababishia Zari kipindi kile. Muulize anajisikiaje na ukoo umejaa. Kuna mwingine alisema kwamba true, yani umeandika pointi mpaka nimesisimka. Mwingine akasema kwamba Zari anawachoma sana, Hamisa mwenyewe chipu kama nini, hata muda huu Diamond Platnumz akimtaka atampata tu kwa vyovyote vile. Zari tesa watu kabisa, akimaanisha kwamba Hamisa ni chipu, Hamisa ni mtu fulani wa rahisi, wa bei rahisi, yani mtu fulani ambaye haioni thamani yake. Hata muda huu ambapo Diamond Platnumz yuko na Zari, akimwacha tu Zari nyumbani akasema anamuhitaji Hamisa sehemu, lazima Hamisa ataenda, kwa mujibu wa comment ya mtu huyo. Kuna huyu mtu amesema kwamba Mwijaku anachokishauri hakina maana, akimaanisha kwamba Hamisa yuko Tanzania, lakini hata siku moja Diamond Platnumz hajawahi hata siku moja kumpeleka hichi ndo kiwanda cha Pepsi ambapo mimi ni brand ambassador, Hamisa na mtoto wake Dylan, na ndo hapo Tanzania hajawahi kumchukua akampeleke Wasafi Media kwamba hii ni news department, hii ni music department, hii sijui labda hapa ni sehemu ya HR, hapa atakaa huyu, hapa anakaa huyu, hichi ndo chumba cha ma DJ. Haijawahi kutokea hata siku moja. Lakini Hamisa akienda pale Wasafi kwenye interview zake anamzungumzia vizuri tu Diamond Platnumz. Ni sehemu ambapo Hamisa anapaswa kuiona thamani yake kwamba ni kweli mimi naendelea kujipendekeza ili mtoto wangu alelewe, na sio kujipendekeza, ni muhimu mtoto wake kulelewa, ni muhimu mtoto wake kupewa matumizi kama kawaida. Tena ilistahili Hamisa tajengewe nyumba. Haya ya kuendelea Anaendelea kumzungumzia kwenye interview. Mimi nadai, yani bro, tumepima DNA, sijui tuko sawa, sijui nini, anatakiwa ayaache kwa sababu kama yupo Tanzania lakini hajawahi hata kushikwa mkono, sio tu kupelekwa kwenye hizo asset ambazo anamiliki mzazi mwenzie, hata basi kupostiwa, hata basi kuonekana wako pamoja ile hadharani, ye kila siku ni wakufichwa. Alafu Mwijaku anakuja kumpa ushauri. Kwa hiyo watu wengine wanapingana na Mwijaku, wanamwambia mshauri kisirisiri mdogo wako, sio kuja kumshauri hadharani. Ni lini ambapo aliyoko public? Basi tumuonee huruma, hajawahi kutokea. Kwa nini sasa hivi tumuonee huruma? Kwa hiyo issue ya Mwijaku na Hamisa imekuwa hivyo, kila mmoja amekuwa akitoa mawazo yake. Nataka nipate mawazo yako. Ushauri wa Mwijaku kwenda kwa Hamisa unauchukuliaje? Lakini je, namna ambavyo Zari na Diamond Platnumz wameendelea kutesa watu unazungumziaje? Kiukweli kama ni dozi, wanagawa dozi hatari. Na ndio kwanza Zari alituambia kwamba hajui ni muda gani atakaa Tanzania. Sasa wacha tuone kitakachotokea. Akisema akae mwaka, Hamisa si atakonda zaidi au itakuwaje? Drop comment yako tutapita nao. Mimi naitwa Fatma, nikutakie wakati mwema, kwa heri.